Kitu hapa kinachovuta sehemu hii wakati fulani Mungu amegusa, amekugusa kabisa. And then kuna kitu kinachovuta kwenye kichwa mara fulani, au kama maumivu ya aina fulani. Mungu pia ananiambia kwamba kwa kukwambia usimame, amekuponya na amefungua mlango mmoja maishani mwako. Hiyo ni by the way, na hii nguvu ya Mungu inakufuata hivi sasa kama ishara ya kwamba wiki hii kwako utaanza kuona neema ya Mungu maishani mwako kwa mara ya kwanza. Pokea sawasawa na neno la kinabii iwe kwako. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Leo ni siku ya kinabii zaidi.
Amen.
Leo ni siku ya kinabii zaidi. Siku huwa zinakuwa tofauti. Thank you Lord Jesus. Absolutely phenomenal. Naugusa mwili huu kwa kidole. Kwa kidole tu. Sasa natuma moto kupitia kidole changu kuchoma na kuunguza nguvu zote za giza ndani. Majini. Kuna huyu dada ana jini aina fulani ya jini kama simba hivi ndani yake. Msogeze hapo karibu yangu. Unadhani kwa nini anakuja kupiga magoti kwenye miguu yangu? Anajisalimisha. Je, maneno yale niliyoyasema ya kwamba Yesu mapepo walimtambua ni ya kweli ama si kweli? Mwenyewe anasema katika neno lake ya kwamba mtu aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atafanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya. Mapepo yote na majini ndani yake, najua idadi yenu, mmemtesa, mmemiliki. Alipogusa miguu yangu namna hii, ninyi mmekuja kujisalimisha kwenye mbele yangu. Kwa hiyo sasa nawaamuru mumwache na muondoke. Ishara ya kwamba mnaondoka, jilaze shwari kuu. Mama nyanyuka, mama nyanyuka, nyanyuka. Sogea, msogeze kwangu. Ni kwamba mwili umekuwa dhaifu. Mama umechoka, umechoka. Lete mkono wako karibu yangu. Umeteseka muda, eh?
Ndiyo.
Kwa kukushika mkono wangu, pokea nguvu ya Thank you Lord Jesus. Ufalme wa Mungu umefika karibu yenu. Huu ndio ufalme wa Mungu. Ndugu, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kwa miaka mingi sasa umetamani hatua fulani ya tofauti. Na leo hii ambapo nabii amekusimamisha, Bwana ananiambia amekupandisha ngazi moja, na hii itaonekana katika maisha ya rohoni mpaka maisha ya mwilini. Siku hii utaikumbuka kwamba ni siku ambayo nabii alitamka maneno ambayo hayakuanguka, yalitimia. Na kuna stress ya aina fulani ambayo wakati fulani ilijitokeza hapo nyuma. Bwana ananiambia kwamba hutapita njia hiyo tena. Sasa ameyafanya yote kuwa mapya. Neno la Mungu. Keti umshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya baraka ambayo Bwana amekupa. Huyu ndugu hapa, Bwana ananiambia unapokea uponyaji. Ndugu, unapokea uponyaji sehemu hii ya moyo. Ndugu, unapokea uponyaji sehemu hii ya moyo. Hebu teremsha mkono wako hapa. Teremsha tu. Teremsha tu. Unapokea pia uponyaji sehemu yoyote. Kuna kitu unapokea uponyaji. Yaani Mungu amefanya jambo fulani kubwa ambalo lilikuwa ni kilio chako. Yeah.
Hallelujah. Hallelujah. Yule dada pale. Ndio. Umepitia maisha fulani ambayo unafanana na mwanajeshi ambaye ametoka vitani, ambaye amevaa magwanda, amechafuka kila sehemu. Ndicho kitu Mungu anachonionyesha. Lakini Bwana ananiambia neema yake inakusafisha hata sasa kwanza, na kukupa utulivu katika mambo matano muhimu ambayo yalikuwa ni maombi yako na kilio chako mbele za Bwana. Huo utulivu unakuja hivi sasa ninavyoongea, nguvu yake inaonekana hapo hapo ulipo, na uwepo wake unaonekana hapo hapo ulipo, na kwamba kuanzia sasa utukufu wa Bwana unajifunua. Na kuna mtu ambaye unaishi naye ambaye amekuwa na tatizo la kama kupoza namna fulani, hii mikono inakufa ganzi na miguu, vidole vya miguu. Kuna mtu unaishi naye. Yuko wapi?
Teresia.
Njoo hapa. Mungu anafanya kazi kwa njia ya ajabu sana. Wewe uliwekewa mitego mingi. Umenisikia nilichoongea? Uliwekewa mitego mingi. Simama. Bwana ananionyesha vigingi fulani ambavyo umetegewa, na imekuwa kazi kwako kupenya. Imekuwa kazi kwako kupenya hii mitego iliyowekwa. Lakini sasa Bwana ananiambia ameondoa mitego yote mbele yako. Ameiondoa yote kabisa. Na Mungu ananiambia anataka kukufanya kuwa tumaini katika familia yako kuanzia tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo. Nyanyua mikono yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya unabii huo. Leta mikono yako. Unapokea sehemu yako sasa. Tayari. Na miguu yako pia tayari. Nenda. It's amazing. Imeendelea mpaka ikafikia hatua hiyo. Je, nguvu ya unabii ni kubwa kiasi gani? Ni kubwa sana. Na ndio maana Yesu alipowaona makutano aliwahurumia, kwa maana walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Sababu ya kuwagusa ninyi begani ni kwa sababu ya kunyoosha mambo fulani ambayo yalikuwa yamepinda, yamekaa vibaya, hayakwenda vizuri. Huyu umetumiwa nguvu za giza. Yaani hivi ninavyoongea kuna majini, mapepo fulani yanakuandama kwa muda. Unaona kidole changu nilivyogusa mwili wako? Nguvu ya Mungu inapenya sasa ndani yako, kuchoma na kuunguza na kuteketeza. Oh, see? Now, mmeweza kuona kitu ninachofanya? Mmeweza kuona? Mimi napenda ninyi wote muone. Nawatamania mema wote. Sipendi kufanya kitu kwa uficho. Sasa nataka nimalizane naye huyu kwa sababu ametupiwa nguvu za giza. Na hebu fikirieni. Nimemwambia hivi, wewe umetupiwa nguvu za giza. Kwanza nisikilizeni, nilianzia hapa kukugusa, si ndio? Nikakugusa, nikakugusa, nikakugusa. Nilikugusa wewe? Nilikugusa. Mnakumbuka nilichowaambia? Mungu ameonyoshea mambo yenu yaliyokuwa yameenda, ndio. Je, kama ikiwa nilipofika kwa yule, kwa nini sikumwambia hivyo nikamwambia una jini, una mapepo? Mmeona kitu kilichotokea? Je, mnaweza kuamini kwamba niliowaambia nyinyi Mungu amewaonyoshea mambo yenu? Mnaweza kuamini? Okay. Niangalie. Niangalie. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo. Kwanza, huna ruhusa kumtesa huyo. Mwili huu ni mali ya Yesu Kristo. Na nimekuja kutoka serikali kuu kuja kudai kila kilicho cha Yesu Kristo. Na kwa nini mmeamua kula hasara namna hii? Kwa nini mmeamua kula hasara namna hii?
Nasema kwa nini mmeamua kula hasara namna hii mbele yangu? Haya sasa angalia kiatu changu. Kiatu hiki ndio kitakachowaua ninyi wote. Ni mmoja tu kati yenu ndio namtuma arudi kwa mtu aliyewatuma akamtesa, lakini ninyi wengine wote nawaua katika jina la Yesu Kristo. Binti, nyanyuka. Nyanyuka. Pole, umechoka, nyanyuka. Umechoka eh? Eh? Umechoka? Unasikia kuchoka eh?
Ndio.
Unaitwa nani?
Priska.
Priska? Priska. Ulijua unateseka namna hii? Hukujua. Gusa mkono wangu. Kuanzia sasa Yesu amekutakasa.
Extravagant, amazing, wonderful, majestic, advanced. The things happening in GeorDavie Ministries are absolutely beyond bizarre. Join us and experience.